Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Israeli imesema Jumatatu kuwa imesitisha mahusiano yake na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi wa Palestina, UNRWA. Wakati huo huo, jeshi la Israeli limedai kuwa limemuua kamanda mmoja mkuu wa Hezbollah anayedaiwa kuhusika na mashambulizi ya makombora kusini mwa Lebanon. Katika taarifa, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Israel imesema kuwa imeufahamisha Umoja wa Mataifa kuhusiana na kusitishwa kwa mahusiano yake na UNRWA katika mkataba uliotiwa saini mwaka 1967. Hatua hiyo ya Israel inaonekana ni mwendelezo wa sheria iliyopitishwa mwezi uliopita iliyotaka kuzuia shirika hilo kutofanya kazi nchini Israel. Tufahamu kwamba baada ya mkataba huu kuvunjika, kusambaratika kwa misaada ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza. Israel inasema shirika hilo la Umoja wa Mataifa limeingiliwa na wanamgambo wa Hamas, madai ambayo UNRWA yenyewe imeyakanusha na kudai kuwa inachukua hatua kuhakikisha kwamba haiegemei upande wowote katika utekelezaji wa majukumu yake. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa kwa upande wake limesema hatua hiyo ya Israel itasababisha kusambaratika kwa kazi ya misaada ya kiutu katika ukanda wa Gaza unaokabiliwa na vita. UNRWA hutoa huduma za elimu, afya, huduma zingine za kimsingi kwa wakimbizi wa Palestina. Huku hayo yakiarifiwa, jeshi la Israel limesema leo kuwa limemuua kamanda mmoja mkuu wa Hezbollah ambaye linamtuhumu kwa kusimamia mashambulizi ya maroketi ya makombora dhidi ya vikosi vya jeshi la Israel kusini mwa Lebanon. Jeshi hilo limesema kuwa Abu Ali Riba ndiye kamanda aliyeuawa bila kutoa taarifa kamili ni lini alipouawa. Katika wiki za hivi karibuni, Israel imewaua makamanda kadhaa wa kundi hilo la Hezbollah akiwemo mkuu wa zamani Hassan Nasrallah. Lakini pia tufahamu Israeli kuingia ardhi ya Syria kwa mara ya kwanza. Kwingineko, Jumapili, jeshi hilo la Israel limesema lilifanya uvamizi wa ardhini nchini Syria na kumkamata raia wa Syria waliyemtambulisha kama Ali Suleiman Al-Assis ambaye wanadai anahusika na mitambo ya Iran. Hii ndiyo mara ya kwanza katika vita hivi Israel kutangaza kwamba vikosi vyake vimefanya operation katika ardhi ya Syria. Israeli imefanya mashambulizi ya makombora mara kadhaa nchini Syria katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, ikiwalenga wanamgambo wa Hezbollah na maafisa kutoka Iran, ila haijawahi kuweka wazi kwamba vikosi vyake vimeingia katika ardhi ya Syria. Serikali ya Syria haikuthibitisha mara moja tangazo hilo la Israel, ila kituo kimoja cha redio nchini humo ambacho kinaunga mkono serikali kiliripoti kwamba vikosi vya Israel vilifanya operesheni ya utekaji nyara kikimlenga mtu mmoja kusini mwa nchi hiyo. Wakati huo huo, maafisa wa Palestina wamesema kwamba Waisraeli waliokalia ardhi yao wameteketeza magari huko Ramallah katika Ukingo wa Magharibi usiku wa kuamkia leo. Tukio hilo linadaiwa kutokea kilomita chache tu kutoka makao makuu ya mamlaka ya Palestina.
The investigation results came out. That's why several countries, including some in Europe that are very supportive of Israel, have resumed their ties and cooperation with UNRWA. The Palestinian Authority has condemned the move, and the Palestinians are very upset with it. Of course, it means a lot to the Palestinians, of course, especially those in the West Bank and the Gaza Strip. Right now, Israel isn't leaving any door open for those Palestinians who have been occupied for decades to survive.